Salamu alaikum.
Waalaikum.
Waalaikum salam, mkaje?
Tumeamka salama. Sijui wewe.
Niko poa alhamdulillah.
Pole na uchovu.
Asante.
Maana usiku siku zote unakuwa mrefu sana. Tumekuja kukwambia maji ya mume wetu tayari. Kwa hiyo tumekuja kukusaidia kumwandaa mume wetu.
Hivi nyinyi ni wasungo eh? Au niliwaambia nahitaji msaada wenu? Isitoshe, au makungu wenu hawakuwafunza vizuri eh? Hakuwakanyaga. Hamkupondwa, si ndio? Kwamba mke na mume wakiwa wamelala eh? Wanakula mahaba yao. Si ruhusa kuja kuwagongea mlango. Najielewa kweli nyinyi? Alafu nimesahau kitu. Kweli nyinyi mjitambui. Hamjui maana ukewenza eh?
Hapana. Sisi na wewe ni kitu kimoja, alafu huyu ni mume wetu. Kwa si vibaya sisi kuja kukusaidia au kusaidiana kumwandaa mume wetu.
Eti. Sina shida ya msaada wenu. Tena nisikilizeni kwa makini. Mkome na iwe mwanzo na mwisho. Kuja kugonga mlango nilikuwa nimelala na mume wangu. Mnatuvurugia starehe zetu. Tu.
Kama kuna kubwa kuliko hii ni kubwa kuliko.
Sivyo ndo tunavyoishi humu ndani, yaani tunajistiri, tunapendana, tunashirikiana, yaani tunafanya kila kitu kwa pamoja, pamoja na kumpenda mume wetu, kumhudumia, kumjali mdogo wetu. Tunatakiwa kuishi kwa amani. Sawa mdogo wetu. Na pia kama kuna vingine labda umefundishwa huko na kungwi wako, pengine sisi hatuvijui, tunapaswa kuambiana ili tuweze kumpa mume wetu furaha, kumfanya awe na amani. Yaani hata tumsaidie pia katika utafutaji wake, asione kama ni adhabu.
Tena mnisikize kwa makini nyinyi wanawake wawili. Sawa? Nyinyi kama mmeamua kujiunga kuwa chama kawa. Sawa? Mimi ni chama tawala. Tena utawala wenyewe nataka kutamba na mume wangu peke yangu. Sawa? Sitaki ujirani, sitaki udada, sitaki ushoga. Tena mnikome. Sio ndio kwa makini? Tena mkae mkijua. Mkae na mlifikirie. Hii ni kama gombania goli. Atakayefunga ndo atakayekuwa goalkeeper. Upo? Tena angalia vizuri kwa makini, msichana ndo mimi.
Karibu.
Mlango wenyewe umefungwa.
Wow, mume wangu. Karibu. Pole.
Jamani mume wangu. Baba. Pole majukumu mume wangu. Karibu.
Asante.
Mume wangu.
Oh.
Salamu alaikum.
Salam.
Za kazi.
Alhamdulillah.
Pole.
Asante.
Pole na majukumu.
Asante.
Karibu.
Umeshindaje wake zangu?
Salama mume wangu,
Salama mume wetu,
Salama.
sijui wewe na kazi.
sijui wewe.
Tunashinda salama kama unavyotuona.
Kama ninavyowaona. Naona. Wewe ndo umevaje?
Mume wangu, kwani nimevaje? Sina nimevaa tu sawa.
Sawa. Huwezi kulaumu hata siku kwa sababu wewe hujui desturi ya humu ndani. Lakini nyie watu wawili, ina maana mnashindwa kumfunza mwenzenu. Atakiwa aishi vipi, avae vipi?
Hamna mume wangu.
Hichi kikao ambacho umetukutia hapa ndio ilikuwa tunaongea maongezi yetu yote, sawa? Pamoja na hayo ambayo umetuambia hapa sasa hivi. Si ni kweli dada?
Ni kweli, si unajua pia mume wangu huyo ndo kwanza leo ana siku ya pili. Au
Ndiyo, kwa hiyo na imani taratibu taratibu atazoea kila kitu cha humu ndani, kuanzia mavazi,
taratibu za humu ndani.
desturi za humu ndani, taratibu za humu ndani na vitu vingine, kila kitu mume wangu.
Sawa? Afu wewe unataka fadhila zote uzipate wewe. Mashallah, nimekuja nimekukuta uko tofauti na wenzio, umependeza ajabu wa Rahman.
Asante mume wangu.
Ona raha basi. Mwenzako mume wangu naona wivu. Hey.
Asante.
Sasa bado ile sijaona kutaka kuwafanya wenzio nao wawe kama wewe.
Hamna mume wangu, wote watavaa, watabadilika, watakuwa kama mimi. Masaa 24 kasoro ndani tu.
Be mume wangu, nimeitikia wito wako.
Okay, sawa, nimekuletea kazawadi.
We.
Yeah. Kuna kagauni fulani kazuri zuri hivi nimekuletea.
Wow.
Ila kwa sharti moja.
Shoti gani tena mume wangu?
Sitaki uvae nje au humu ndani.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Utafanya kama unavyotaka.
Unaelewa? Yaani sitaki utoke nalo nje. Hata ukiwa wenzio tu sitaki. Nataka ulivae nikiwa mimi nakuona. Nione kashape kako kazuri kalivyokaa.
Wewe.
Utaniua. Kaona?
Oh, wow, jamani. Mume wangu, unajua kuchagua.
Yeah. Ah.
Unanionaje? Perfect. Asante mume wangu. Mume wangu, unajua nakupenda eh? Alafu mume wangu, lini utanitoa out?
Takutoa.
Sawa, naombi kwako mume wangu. Unajua nini mume wangu? Huko nilikotoka kwetu, nilipelekwa kwa kungwi wangu, sawa eh? Sasa kungwi wangu ameniambia chumba changu mimi na mume wangu si ruksa au ni matusi mwanamke mwenzangu, mimi nikimaanisha mke mwenzangu, kuingia humo humo ni usungo na ni matusi, kama unanidhalilisha yani. Si kwa ubaya, ila mi naomba tu siku ikiwa zamu ni yangu, maana najua chumba ni kimoja, wasiingie, waniache tu, wao waendelee na utaratibu wao huo huo.
Sawa, haina shida, talifikiria. Sawa.
Sawa mume wangu, basi nasubiri majibu yako.
Sijali.
Nakupenda.
Ah.
Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Mashallah, chakula kitamu sana.
Asante mume wangu, nilijua tu kwamba utapenda.
Nina imani hata dada zako pia wamefurahia hiki chakula.
Hapana, hiki chakula special for you, ni kwa ajili yako tu na si kwa ajili ya mtu mwingine.
Lakini mke wangu, chakula kinachopikwa humu ndani si cha familia nzima.
Alafu mume wangu, unajua kungi wangu aliniambia kwamba nakuja kulea wewe tu mume wangu. Alafu mume wangu, naomba nikombe kitu. Mi kuanzia sasa hivi sitaki share na wanawake wenzangu, kama sahani, jiko, mpaka chumba. Nataka tuwe mimi na wewe tu. Ikitokea labda familia yako imekuja, sawa, lakini mimi sitaki share nao.
Sasa mke wangu.
Mume wangu, chakula kimekunogea utamu mpaka punje kwenye ndevu. Ah, takutoa mwenyewe.
Umenikubalia ombi langu mume wangu?
Tumepokea taarifa kutoka kwa mume wetu kwamba unataka kupika peke yako. Kwani unafanya hivyo?
Sikuja hapa kwa ajili ya kupikia umma. Nimekuja kwa ajili ya mume wangu tu, na sio jamii, taifa wala chama. Tena ukome.
Wewe una choyo au hujui kupika? Kinachofanya usitaki kupika na sisi ni nini?
Tena uishi hapo hapo. Tena ukome na ukomae. Muulizeni mume wenu vizuri vitu ninavyompa. Nyewe wenyewe hamuingii kati.
Dada, ukimwona mtu umemwambia kitu alafu akapaniki akaja juu, ujue ni kweli. Wewe hujui kupika. Na choyo pia unacho, yani roho yako iko hivi. Na usishangae dada, mume wetu anakula vyakula vibichi kila siku. Ikiwa zamu yake huyu Bishosti. Sisi maskini hatujui. Siku kucha mume anaendesha kwa sababu yake huyu.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Basi jamani, fanyeni yameisha. Mi nimetaka tu kujua kwa nini wewe kama mdogo wetu tunapaswa kukuuliza. Sasa nimeridhika na majibu yako. Msifanye hivyo, tumwepushe shetani. Hem, kwanza twende ndani. Tumwepushe shetani.
Mume wangu, habari za asubuhi.
Sawa.
Shikamoo.
Marhaba.
Samani. Oya msichana, oya wewe, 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 wewe. Mwanamke mvivu, saa 3 yote hii. Naomba uamke. Muda wako umeshaisha adhana ya alfajiri ilipoadhiniwa. Naomba uamke. Saa 3 nataka nifanye usafi. Msichana amka, mbona uelewi? Mbona ng'ang'anizi? Ha!
Taratibu basi.
Mume wangu, amka, njoo. Njoo babangu, amka.
Ah, poa poa.
Nataka ushike simu yako, amka.
Sawa. Sawa.
Msichana acha uvivu, jikaze wewe.
Taratibu mke wangu, taratibu.
Samani mume wangu.
Sawa.
Amezidi uvivu sana. Mwanamke gani huyu muone?
Mdogo wangu, mume wetu ameruhusu mimi nikajifungulie nyumbani. So kesho naweza nikaondoka inshallah.
Nitasema nini tena wakati mume ameshakupa ruksa? Sina usemi kiukweli. Na kutakia safari njema, ukifika nisalimie nyumbani wote inshallah.
Si nimekuambia mimi mwana anavyonipiga ngumi.
Atakuwa mwakinyo.
Mwenzetu. Haswa.
Mume wangu, mimi naona niende nikalale niwaache ili kesho niwahi kuamka nijiandae na safari.
Sawa.
Bi mdogo, mimi nakuachia mume huyu kanenepa. Naomba msimtie stress akakonda jamani. Naomba nimkute hivi hivi au sana sana awe tu kaongezeka kanenepa.
Mbona apendelea kati kuna bi mdogo? Ila usijali. Kama ulivyomwacha mume wako, ndio utakuja kumkuta hivi hivi au utakuja kumkuta mara mbili ya hivi ambavyo umemwacha.
Kweli nitafurahi sana.
Wala usiwe na mashaka.
Kiuno kinaniuma.
Pole, wapi sasa waende, hebu subiri. Ah, una nini msichana?
Sitaka nikalale shoga yangu, nimechoka.
Una ndifya wewe. Hebu tulia kwanza. Huu uwanja ni wa kwako leo. Wewe pamoja na mume wako. Najua kama ni zamu yangu. Ila mwenyewe nimeamua niwaachie ili baba amwekee mwanae masikio. Au hutaki baba?
Nadhani atakavyoamua mimi ni radhi.
Kweli?
Aha.
Basi sawa. Furahieni. Mimi nawatakia usiku mwema.
Jamani.
Inshallah mke wangu. Wake zangu nimewaita hapa, kuna jambo nataka kueleza.
Ndio mume wetu.
Unajua kesho Mungu akipenda, Allah akitufikisha na kutupa uhai, tutakuwa na kisafari kidogo. Kwa hiyo nimeona nije niwaambie, na kuna swala inabidi niwaeleze pia wake zangu. Wallahi nafurahi na kufarijika jinsi mnavyokaa humu ndani. Yaani mashallah, sijaona tatizo lolote, sijaona vurugu yoyote. Na niwaombe pia, Mungu akipenda nikiondoka, Basi mubaki hivi hivi inshallah.
Mimi labda nikutoe hofu mume wangu. Yaani kama ulivyotuacha ndo hivyo hivyo ambavyo utavutukuta. Mimi nikuombee tu uende salama, urudi salama, safari yako iwe ya heri inshallah na iwe ya mafanikio. Yaani kama ulivyoondoka basi urudi hivyo hivyo, usiumie hata jicho inshallah.
Inshallah mke wangu.
Sawa chitoto changu. Basi sawa, mi naona niwaache niende nikaendelea na shughuli zangu, ila naomba usiondoke mume wangu pasipo kuniona, maana na kijijambo chako. Ehe.
Haya mke wangu. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Haya inshallah.
Mume wangu,
Niambie.
unajua nilikuwa natamani sana nikuage hata kikubwa siku ya leo. Yaani ukiondoka ni mwepesi kama mambo maji ya baridi.
Tatizo
Na kwa bahati mbaya, mwisho wa mwezi mume wangu napokea mshahara.
nikutoe hofu. Unajua sababu gani nikaoa wake watatu? Nikizidiwa naenda kwa mke mwingine.
Subutu! Hey, unabaki humu humu ndani, huendi kokote. Hey, shoga zangu, mi nimeshafika nyumbani, nasubira tu nyie hapa. Hey, saluni nimeshaondoka tayari. Ah, mshafika kituoni? Basi sawa, ngoja nakuja kuwapokea. Haya, poa. Shoga zangu, mnaonaje mjengo kama huu dada?
Shuga yangu. Hii mali.
Yaani tukushauri tu, pambana shoga yangu. Tumiliki mjengo tujifanye mambo yetu kama hivyo, unaonaje?
Tutambe tu kama slay.
Bi mdogo, ndio kitu gani ambacho unafanya humu ndani? Hivi kweli wewe kuvuta sigara humu nyumbani kwa mume wetu? Mume wetu angekupa ungefanya hayo yote ambayo unafanya wewe. Tena yani umejiachia kabisa, sijui na nani zako, sijui marafiki zako, sijui nani zako. Kweli unajielewa kweli wewe? Eh? Eh?
Kwani mwanamume mimi namuogopa? Eti, tunamuogopa?
Mimi simuogopi.
Makubwa.
Wewe naye vipi na kijiba chako kama mfalme kwa mfalme wa Korea? Tula msindo mdogo wetu.
Kama hujamuelewa, anamaanisha hivi: tulitulizana mwana Isaya ulokosa bwana. Ukituona warembo moyo unakudunda kama mpira wa
Moyo unakudunda kama mpira wa danadana.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Baby, baby, me nawe in a thousand lifetimes. Baby, baby, me nawe in a hadi way. Baby, baby, me nawe in a thousand lifetimes. Baby, baby.
Mwenzenu nakuwa chizi, mambo tunayopeana, tunayopeana, asalala, kumbe mapenzi ndo hivi. Oh, maana naona nampendelea sana, akisikia joto namuogesha,
Hapo.
Namlaza mapajani, nampepea vizuri, namrudisha utoto tena, namnyonyesha.
Wewe. Hapo. Nini? Wewe.
Ukubwani kwenu nyinyi, kwangu hana.
Hapo wewe. Wewe.
kamlambisha vitamu.
Hapo, hapo, hapo.
Jamani.
Isaya kishaingia ndani ya nyumba.
Hey.
Kizabizabi na ibilisi tayari.
Hey. Mwanamtama.
Vipi dada?
Kwa hiyo kule sebleni umeona akukutoshi ukaamua ulete ngedere zako humu chumbani kwa mume wetu, si ndio? Kumbe wewe mwanamtama mshenzi eh? Eh? Hey. Ah! Wewe una chumba chako wewe?
Kwani anakuhusu nini?
Mwanamtama ananihusu nini eh?
Anakuhusu nini?
Ngoja nikuonyeshe ananihusu nini.
Alafu wewe ngedere mwenyewe utukome, umesikia?
Unaweza.
Ngedere mwenyewe. Ngedere mwenyewe.
We mbwa, naongea na huyu mbwa mwenzako, siongei na wewe, nyamaza.
Ngedere mwenyewe.
Wewe mwiso mbwa msichana ukome.
Kumbe mwanamtama unijue. Subiri nikuonyeshe.
Aha. Thubutu!
Subutu.
Wala thubutu.
Gusa unate shoga yangu, gusa unate.
Hey! Yaani jaribu kunipiga utanijua ni mwana mtama au mwana taulo.
Ehe.
Msichana.
Haya.
Mungu dada sirudi.
Ah.
Akia Mungu na mimi sirudi.
Sisi wasichana. Haya. Nini subiri nini? Haya, pate. Haya, msichana. Mambo kunilegezea macho na kunifunulia pua kama tangu za mkaa hakuna. Kamata. Shika bwana, hebu shika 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 shika. Naomba unisikilize kwa makini sana mwanamtama. Kuanzia leo ninavyoongea hapa, huu uwanja huu, kuanzia kule kwenye banda langu la kuku, ndani, sio nje, ndani kwenye banda langu la kuku. Kila napofika zamu yako ya kufagia, naomba utoke nje ufanye usafi. Iwe umelala na mume wetu au umelala peke yako, naomba utoke nje utufanyie usafi. Ah, sasa shika, nenda, toka.
Sasa unaniumiza.
Hebu. Unaumiza, fagia huko. Alafu nitoke bado wewe wajishikashika pua hapo.
Bismillah.
Mume wangu,
Naam.
nilikuwa nakusubiri utoke safari na maongezi mawili matatu na wewe. Najua ni dhambi kwa hichi ninachotaka kukizungumza, lakini mimi ndo imeshinda. Naomba talaka yangu niende nyumbani.
Astaghfirullah alazim. Mke wangu. Hicho unachoongea umemaanisha au umesema?
Ndiyo, kwa sababu nimechoka manyanyaso kila siku humu ndani. Tangia umeondoka, mke mdogo ananinyanyasa, ananipiga kama ngoma, kama punda ambaye anabebeshwa mizigo isiyokua ya saizi yangu. Na hata mke mkubwa pia, wote walikuwa wananionea na kuninyanyapaa. Hivyo mume wangu mimi siwezi. Hivyo mimi nahitaji talaka niondoke.
Sawa mke wangu. Unajua nini? Nataka nikwambie kitu kimoja kwanza kabla ya yote. Hivi hujui kama ni dhambi kuomba talaka bila sababu yoyote? Hata peponi huwezi kuingia mke wangu. Kwa nini unafanya hivyo?
Sababu ninayo, na ni kupigwa na mke wako. Hivi hajanipiga yeye, ana haki gani kwangu? Mpaka kunyanyua mkono wake na kuthubutu kunipiga. Yeye ndo alikuja kunioa au yeye ndo alinitolea mahari? Yeye ndo alitoa mkaja baba na mama? Ni kwa nini anifanye kama mtoto wake?
Basi sawa mke wangu. Basi.
Nazalilika.
Basi. Pole. Pole. Sawa. Jalada la kesi yako limefika katika meza ya mahakama yangu. Nami ndo hakimu nilioteuliwa kuisimamia kesi yako. Hivyo nitatoa hukumu bila upendeleo wowote. Nyama za mke wangu usilie, sawa? Tutaongea, sawa? Pole. Subiri dada yako akitoka mjini nilikomtuma, tutakuja tutaongea.
Samehe.
Unasikia? Wangu. Nimepata malalamiko kutoka kwa mdogo wako. Wakati sipo ulikuwa unampiga sana. Unamchapa na mikanda kama mwizi. Hivi mke wangu, wakati nataka kumwoa huyu binti, si niliomba ridhaa yenu? Na alhamdulillah mlinikubalia. Kwa hiyo kama kunatokea tatizo lolote, kwa nini msiniambie mimi kwanza? Unachukua uamuzi mikononi mwako. Kwa nini?
Naomba unisamehe mume wangu. Ni kweli hiyo siku ambayo tumepigana Kiukweli sikuamka vizuri. Nyumbani ilikuwa wamenivuruga sana. Kwa hiyo kwa bahati mbaya au nzuri nikajikuta nimepishana naye kauli. Ndio maana yakatokea ambayo yametokea. Ila binafsi yangu mi nipo tayari kumuomba msamaha kwa sababu najua kwamba nimemkosea. Ila tu yeye bado ana hasira, yani hayuko sawa.
Yeah? Ni lazima akasirike. Umemkosea. Kwa hiyo kama umeamua kuomba msamaha basi ni vizuri. Kwa hiyo Mungu akipenda, baadaye ukipata muda wewe utamwomba msamaha, sawa?
Sawa mume wangu, naomba unisamehe sana.
Sawa. Nimekusamehe mke wangu, ila naomba isijirudie tena. Sawa?
Na kuahidi haitajirudia tena.
Sawa.
Wewe msichana, wewe mwanamtama, wewe mwanamtama wewe, sina kuita. Unisikia au dharau? Kufanya wewe utoke hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa mume wetu kwenda kumwambia kwamba hichi dada amenipiga ananifanya kama ngoma sijui kama baikoko. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Kwa hiyo wewe waona hivyo unavyofanya wewe ndani uko sahihi sana, ila wewe kupigwa ndio roho imekuuma juu na hauko sahihi, si ndio? Kwa taarifa yako labda ubadilike. Lakini kupitia mimi nitakupiga, nitakudunda kama ngoma kila itwayo leo humu ndani nitakupiga. Upo ndo kwanza moto umewaka. Niangalie vizuri mwanamtama, mimi sio bi mkubwa. Narudia tena, mimi sio bi mkubwa, hey.
Kwa unanitishia, si ndio?
Sikutishii, labda ubadilike mwanamtama. La usivyobadilika humu ndani bwana, mimi sio bi mkubwa, nitakunyoosha. Nikwambie tu kabisa.
Sasa ngoja nimpelekee tena mume wangu hizi salamu.
Macho kama mchina anatelekezwa.
Sijui nikamwambia kweli mume wangu. Lakini huyu atanipiga kweli.
Oh.
Mama.
Naam.
Salamu alaikum.
Salama.
Vipi, mko poa?
Alhamdulillah, mshukuru Allah, salama.
Jambo la heri, naona mume wangu umependeza mashallah, ninanukia hatari.
Asante mke wangu, lakini kusifiwa sio mimi. Kusifiwa ni mdogo wako.
Haya bwana mume wangu, mimi nakuombea heri inshallah, Mwenyezi Mungu akuondolee husda, hasada za barabarani. Inshallah kama unavyotoka salama salimini basi urudi salama salimini.
Amina rabbil alamin, na mimi nawaombea insha Allah nikitoka Mwenyezi Mungu awabakishe salama.
Amina inshallah.
Semi ni wahi.
Haya mume wangu, kazi njema basi.
Baadaye insha Allah.
Haya, bye. Wewe mwanamtama. Nataka wewe mwanamtama mimi niongee na nini ndio unielewe? Nilikuambiaje kuhusu zamu? Tena niliongea kabisa kimsisitizo kukuambia kwamba iwe umelala peke yako au umelala na mume wetu, linapokuja swala la zamu ikiwa ni ya kwako, lazima utoke nje ukafanye zamu. Saa ngapi sasa hivi?
Saa 5.
Ala, saa 5 eh? Una mpango gani?
Kwa hiyo mimi nifanye mangapi au nishike mangapi? Niache kumwandaa mume wangu anukie apendeze ajiandae kwenda kazini au nikafagie nje? Wewe dada, mbona mwehu?
Mwanamtama mimi mwehu? Eh? Umenitaje mimi wewe? Mume wangu. Karibu. Mdudu eh? Pole.
Asante.
Mume wangu naye huyu huyu. Ah, deka huyu. Karibu.
Asante.
Karibu mume wangu. Pole.
Mbu. Kuna mbu mume wangu.
Basi nenda kavae socks itakuwa mbu kuna na kung'ata.
Pole mume wangu, dada akasema nikavae socks.
Ah, kavae socks.
Kuna mbu.
Pole.
Shika dada.
Ah.
Nikavae socks mume wangu.
Sawa.
Ni mbu.
Itabidi kesho Mungu akipenda nichukue dawa ya mbu, sawa?
Sawa mume wangu, haina shida, maana kweli mbwa amezidi, maana kang'atwa maskini. Mume wangu, unajua nimemiss sana dadangu tangu aondoke. Usinichekie, alafu umekaa tu, hata siku mbili unaniambia mke wangu wewe tumpigie simu dada yako. Sasa mpigie simu dada yangu naongea. Nimemiss kuongea naye.
Wewe kweli unampenda dada yako.
Ndio, tena yeye nampenda kuliko hata wewe. Hamna bwana, wewe ndo nakupenda sana mume wangu.
Bahati yako.
Kama toto.
Kupendwa raha. Sasa akupende unayempenda.
Hawa. Inaita.
Salamu alaikum. Ya, vipi hali? Za huko? Usianze maneno mengi. Nimekupigia simu wala sio mimi mwenye shida, ni mdogo wako, sawa? Haya.
Halo. Awale dada. Salama, sijui nyie huko. Kiukweli nimekumisi sana. Usijali, mume wako yupo, kanenepa, amekuwa na mishavu kama pusi. Haya bwanangu, nilikuwa nataka tukusalimia, nimekumisi. Haya, haya, nawe pia. Haya. Nakupenda pia. Asante.
Takata. Ana tamu na mimi.
Ndio, kwa sababu sio wewe ambaye ulikuwa umemiss. Mimi ndo nilikuwa nimemiss. Ndio maana nikata simu.
Mavi yake.
Ah, sio kwa hivyo.
Mke wangu. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Vipi?
Poa.
Oh, tunaona tumekaa hapa wapita.
Hamna. Nilikuwa naenda hapo nyuma kwenye mgomba hapo, nilikuwa naenda kidogo nikatengeneza mazingira nikasafishe safishe.
Acha kujitesa bwana. Tukae sasa tutulie.
Basi mimi nikachukua simu yangu na tunakuwa tunakaa. Si ndio dada? Si eti dada eh?
Kweli mume wangu. Sio jua huyu mdauti mtu wa magemu gemu tu ataka kucheza game, kwa mruhusu tu aende.
Eh, mume wangu. Yeye akachukua simu mume wangu.
Ah. Ah, nenda.
Haya. Ah, dada naenda. Kachukue.
Mungu mwache aende tena.
Shikamoo. Salama za huko. Mimi nimekupa taarifa tu hii kwamba ndoa imenishinda. Mamangu, napata tabu, nanyanyasika, napigwa. Ndoa imenishinda mwanao. Nimechoka manyanyaso, kudhalilika, kuteseka. Mimi kwetu sijaua mama yangu. Ndio wake wenzangu hawa na huyu haswa huyu anoni baadaye ndo mimi. Huyu ndo ananipiga mikea hata mpaka mikanda ya suruali. Ndio mama. Kwa nisiondoke mpaka uje nikusubirie. Basi sawa mama, nimekuelewa. Haya sawa.
Mama, naona nimekukuta hapa, kuna tatizo au ndio hizo surprise mama?
Tatizo? Surprise? Yaani mimi kuja kwa mwanangu kuna surprise? Hakuna surprise wala madamu prize. Mimi nimekuja kwa mwanangu, ninapoamua muda wote nakuja.
Mama, mama uishi maneno wewe. Kweli mamangu mdigo.
Ni asili yangu.
Basi haya, mimi nina kazi kidogo ndani, acha nini. Acha nikusaidie mke wangu.
Basi sawa mama.
Ah, inshallah.
Haya.
Nimekuja kuyanyoosha hapa. We wala usijali. Kazi nitaianza. Tulia tuli, sawa? Niachie mimi. Mimi ndo gwiji la magwiji.
Nakuaminia.